Ni dhahiri soka la Tanzania lina mabadiliko kila kukicha, lakini hatma za wachezaji zipo miguuni mwao. Juhudi, ushindi, nidhamu na hekima yao katika kuzitumia nafasi wanazozipata ni jambo la hekima na busara katika soka. Miongoni mwa mambo yanayosafirisha soka la Tanzania kukua na kuheshimika ni uwekezaji mkubwa katika timu, kuwaamini na kuwaheshimu wachezaji kutokana na kile wanachokitengeneza ndani ya timu kwa kila namna, bila kujali ni wapi watapoteza na ni wapi wataingiza. Nikisema Mohamed Mo Dewji, hakuna ambaye alifahamu jina la mwamba huyu katika kujitoa kwa kila hali kuikuza na kuinua klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika nafasi ambayo alitumikia kama mwenyekiti ndani ya klabu hiyo kabla ya kuamua kujing'atua katika nafasi hiyo. Ni sahihi kusema Simba Sport Club ni miongoni mwa klabu kubwa Tanzania kutokana na kile wanachokifanya, sio tu kwa viongozi, hata kwa wachezaji wanayabeba majukumu makubwa ili kuipa heshima timu hiyo. Katika msimu huu ambao kumekuwa na maingizo mapya ya wachezaji katika timu na kuwapoteza wachezaji katika timu, ni dhahiri kusema Simba itawakumbuka Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone kutokana na kile walichokifanya ndani ya klabu ya Simba katika kuleta matokeo mazuri kwenye timu hiyo, sio tu kutengeneza nafasi, hata heshima yao ya soka ilikuwa juu zaidi. Huzuni nyingine ni kuwapoteza viongozi au makocha ndani ya klabu ya Simba. Kwa sasa Simba haina tena Didier Gomes da Rosa ndani ya timu hiyo, lakini wana kumbukumbu yake kwa vile alivyovifanya ndani ya Simba, na hiyo ndiyo faraja kwa timu hiyo, na sio tu timu, hata mashabiki na wadau mbalimbali wa soka wakiwa wanajivunia kwa Didier Gomes da Rosa kuweza kujiunga na timu hiyo na hatimaye kung'atuka kutokana na kile ambacho waliweza kukitazamia kwa muda mrefu. Siri ni kwamba Didier Gomes da Rosa katika mkataba wake aliweza kusaini kuifanikisha timu hiyo kufika hatua ya nusu fainali, lakini mafanikio au lengo ambalo walikuwa wamejiwekea halikutimia kutokana na kile ambacho waliweza kupata mbele ya Jwaneng Galaxy ya Botswana. Simba ina wachezaji 16 waliojumuishwa kwenye mataifa 6. Hii inaonyesha ni jinsi gani kuwa Simba Sport Club wana timu bora yenye uwezo wa kutetea ubingwa wao kwa mara nyingine tena, licha ya kuonekana kiwango chao kushuka. Wanaodhani kuwa Simba Sport Club wamepoteza kwa sababu ya kuwapoteza wachezaji wake wawili, kwangu mimi bado Simba Sport Club ni timu nzuri na imara. Ni swalama au ni swala la muda ndani ya kikosi hicho kuweza kurejea pale ambapo wanastahili na pale ambapo wanafanywa kujivunia katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni wazi Simba wamefanya usajili bora na wa kuaminika kwa kila mfuatiliaji wa soka, licha ya Simba Sport Club kupoteza katika klabu bingwa barani Afrika mbele ya Jwaneng Galaxy, bado mashabiki na wadau mbalimbali wa Simba wamekuwa na imani na timu hiyo, na huu ndio uzalendo ambao wanajivunia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kuonekana kwa kiwango chao kushuka, lakini bado wana tegemeo na wana matarajio mazuri kutokana na kile ambacho wanakiamini. Mpaka sasa Simba ipo nafasi ya pili katika msimamo wa ligi ikiwa na pointi 11, huku watani wao wa jadi Young Africa wakiwa nafasi ya kwanza wakiwa na pointi zao 15. Ni wazi Simba wana jukumu zito kurudisha heshima na kiwango chao katika kulisakata kabumbu katika kile ambacho wanakiaminia. Pablo Franco na kuita kwa sauti ya upole na yenye mambo mengi ya kukujuza kuhusu Simba. Nina mengi ya kukujuza, lakini kikubwa zaidi, wekeza nguvu kubwa kwa muda wako mwingi kwa wachezaji wa Simba Sport Club kwa sababu wana mengi ya kukustajabisha. Karibu kwenye timu ambayo wana matamanio na malengo makubwa katika soka. Uwekezaji wake ni kwa ajili ya kukujuza soka la Tanzania, lakini pia katika viwango vikubwa vya kimataifa. Ichunge na kuiheshimu slogan yao katika kuleta matokeo yaliyo bora ndani ya timu. Najua upo katika wakati mgumu katika kuwafahamu wachezaji wa Simba, hilo hatupingi, lakini isiwe sababu ya kuanza kuwabagua katika kila wanachokifanya. Ni jukumu lako kuwatumia wote pale wanapostahili na kwa wakati sahihi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna wachezaji wazawa na wageni ndani ya Simba, lakini wote lengo lao ni kuleta matokeo mazuri ndani ya Simba na sio kudondoka. Wanasimba na mashabiki mbalimbali wanakuomba watumie wachezaji kuzalisha kilicho bora zaidi. Usichanganyikiwe na maneno ya Haji Sunday Manara wala wachambuzi mbalimbali wa soka. Fata kilichokuleta ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Watumie wachezaji wote, pia tazama viwango vyao Kwa ukubwa wa hali ya juu, kuna Pape Ousmane Sakho ako na uwezo wa kucheza nafasi ya winga wa kushoto, lakini pia mtumie Duncan Nyoni, Peter Banda, Sadio Kanouté, Bernard Morrison, Meddie Kagere, Aishi Salum Manula, Rally Bwalya, Ibrahim Ajibu, Chris Mugalu, Pascal Wawa, Shabalala, Kibu Dennis na wachezaji wengine kama ngao yako na mafanikio ya Simba Sport Club. Wana mengi ya kukufurahisha na kukuonesha ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia unaweza kutupia jicho lako sahihi na makini kwa mchezaji Duncan Nyoni ambaye amekuwa na matarajio makubwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia mwingine ni Bernard Morrison, mtu mwenye maamuzi magumu na makali ndani ya klabu. Lakini pia hatuwezi kumsahau John Raphael Bocco ambaye ni captain ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ana mengi ya kukujuza na kukufahamisha kuhusiana na wachezaji kwa sababu ameishi nao na kuwatambua na kuwajua zaidi. Endelea kutumia nafasi hiyo kwa kuwajua wachezaji wako mmoja mmoja na kila ambaye anafaa kucheza katika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, lakini pia kuweza kuwapa nafasi ya kukujuza yale ambayo wanayo na kukuonesha vipaji ambavyo wako navyo. Ni muda wako kuonesha ukubwa wako ndani ya Simba Sport Club na kuonesha kuwa wewe ni bora kuliko wanavyofikiria wapinzani wa Simba. Shauku ya walio wengi ni kuona ubora wako ndani ya Simba na sio madhaifu yako. Ikumbukwe kuna ushindani kila kukicha kwa ajili ya kuvunja rekodi ya Simba Sport Club. Sasa ni jukumu la kila mwana Simba kujivunia na kuweka juhudi ndani ya klabu. Mohamed Dewji, wewe ni zaidi ya shujaa ndani ya Simba na una ukubwa la kupigwa na una mengi ambayo wanapaswa kukulipa wana Simba. Bila kumsahau CEO Barbara Gonzalez wa Simba. Wamefanya kazi kubwa kuifikisha Simba hapa ilipo kwa sasa. Ni vema kutoa mtazamo kabla ya kazi kuanza. Pablo, wana Simba na kusubiri kuona jua kali ambalo utaweza kuwaonyesha tofauti na lile jua ambalo limekuwa likizungumziwa kwa sasa. Wanasema katika dunia au katika nchi ya Tanzania kuna majua mawili ambayo yamekuwa ni tishio, na sasa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamekuleta wewe Pablo, ambaye utaweza kuleta matokeo mazuri na kuongeza jua la tatu ili kufanya Simba iendelee kuwa katika daraja ambalo ni sahihi na ni kubwa zaidi kuweza kuisaidia Simba Sport Club. Nilikujuza kwamba unaweza kuwatumia wachezaji katika nafasi ambazo wanazo, lakini pia unaweza kuwatazama kwa kile ambacho wanacho. Napenda nirudie tena kukuambia kuna Pape Ousmane Sakho ako na uwezo wa kucheza nafasi ya winga wa kushoto, Duncan Nyoni, Peter Banda, Sadio Kanouté, Bernard Morrison, Meddie Kagere, Aishi Salum Manula, Rally Bwalya, Ibrahim Ajibu, Chris Mugalu, Pascal Wawa, Shabalala, Kibu Dennis pamoja na John Raphael Bocco ambaye pia ni kapteni ndani ya klabu hiyo, ana mengi ya kukufahamisha. Chukua jukumu hili kumfanya Mohamed Mo Dewji aendelee kujivunia na kuweza kuweka sura yake katika hali ambayo ina usawa bin sawia kwa ajili ya Simba Sport Club. CEO Barbara Gonzalez ana mengi ya kukusemea dhidi yako wewe, lakini Simba ni miongoni mwa klabu tatu bora ambazo zinaendelea kufanya vizuri. Chukua hilo jukumu kwa ajili ya kuikuza na kuinua klabu hiyo. Hicho ndicho ambacho nilipaswa kukujuza mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu. Endelea kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ukitufollow itapendeza zaidi. Mtazamo wako na maoni yako ni bora zaidi kuhusiana na taarifa ambazo tunaendelea kukujuza. Langu jina ni Lulu Jafar, endelea kututazama.